Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, mambo vipi? Mambo ni aje? I hope uko poa. Lakini pia unaendelea kuenjoy video zetu. Last time nilikuletea updates kuhusiana na Mkalimani ambaye alitafsiri ghafla ya kumwaga aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Ebana, mwendelezo wa story au updates nyingine tena ni kwamba Mkalimani alikutana na Mwijaku wakati wako pale Clouds FM, na moja kati ya vitu ambavyo alivisisitizia sana Mwijaku baada ya Mkalimani kujitetea kwamba yeye hakusikiliza vizuri kitu ambacho kinaongelewa, design kama mitambo yake haikukaa poa, lakini Mwijaku alisisitiza na kumuuliza pia, sasa kwa nini kama haukusikiliza vizuri why ulitafsiria wakati wewe haukusikiliza vizuri? Ni moja kati ya maswali ambayo aliyauliza Mwijaku, lakini Mkalimani alijitetea kwamba baada ya kutafsiri hali ya kuwa nimekosea, niliwaambia pia kwamba nimekosea, lakini yeye Mkalimani yuko freshi, alimhakikishia Mwijaku pamoja na Watanzania ambao wanamuandama sana Mkalimani wetu ambaye alitafsiri. So hiyo ni story nyingine au mwendelezo wa story ya Mkalimani, lakini kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea katika chaneli yetu ya Shafii TV ili usipitwe na mastori ya tauni, hakikisha una subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. So bye bye till next time, Even.